Siogopi lolote kama unavyoweza kuona. Naam, uhali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na nikuibia tu siri. Nimeweza kuwasili mtaa huu, serikali ndio wameweza kunituma niweze kuwasili mtaa huu kwa ajili ya kuja kukagua matukio ya kishenzi kishenzi. Nimeambiwa kwamba vibaka vibaka wanakuwa wanaibaiba nyumba za humu, wanakuwa wanafanya masuala ya kishenzi kishenzi na wanakuwa wanaikosea serikali kiujumla, wanakuwa wanarudisha maendeleo nyuma ya wananchi, wananchi wanakuwa wanaibiwa ibiwa. Sasa kama ripota, na hapa tuko live bila chenga na serikali wameweza kuchekelea na matukio wanayaona live bila chenga. Nini kuibie tu siri mtazamaji, siogopi lolote, na hapa niko live bila chenga, nimetumwa na serikali kuweza kuiletea serikali matukio ya live bila chenga, na serikali wako live wananitazama sasa hivi, serikali wananitazama na wamesema wananiletea kaulinzi pamoja na kausafiri kwa ajili kunitoa hapa, na ka group kamshahara kidogo kanazidi kupanda kwa sababu naipelekea ripoti bomba na ripoti iliyonyooka. Sasa tunaweza kuona mtaa huu umepoa poa kidogo, lakini kwa kuwa ni ripoti wa serikali, siogopi lolote na nitazidi kukusanya matukio ya live bila chenga, na nikuibie tu siri, chocho kwa chocho, nitapita sehemu moja baada ya nyingine kuweza kuleta matukio haya live bila chenga, na nikuibie tu siri, siogopi lolote. Na hapa naona huku kumepoa kidogo, huku wanakaa washenzi washenzi tu, naelekea mtaa huu. Mtazamaji, nikuibie tu siri na nikuibie tu siri, kumeanza kuchangamka na ninawaona watuhumiwa hapa na nawaona watu wanapita pita hapa, labda tuweze kuongea nao mawili matatu, kwa nini wanakuwa wanafanya. Umeona linaanza kukimbia, linaogopa kamera, limeanza kuogopa kamera kwa sababu ni mshenzi mshenzi. Kwa nini unajificha? Kwa nini unajificha? Nikuibia tu siri, ninaogopa kamera hili. Huyu nikuibia tu siri, kama unavyoweza kuona huyu dada ni yale mashangazi ambayo linamfungia mtu ndani siku mbili siku tatu na anakuwa hafanyi kazi yoyote, na nikuibia tu siri, haogopi serikali na anaweza kuangamiza vijana ambao wanakuwa wanatakiwa kulitumikia taifa. Kwa hiyo yeye anakuwa anawafungia ndani, hawafanyi kazi yoyote ya kufanya maendeleo ya uchumi yakakua. Sasa mimi kama ripota wa serikali nikuibie tu siri hapa ni huyu mama subiri, mtazamaji, naweza nikamchalaza mtu makofi live. Wewe unataka kunisumbua? Anaanza kumsumbua ripota wa serikali. Sasa hapa moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri hapa. Anaogopa. Dada, kwa nini unaogopa kamera? Kwa nini unaogopa kamera? Labda tuongee na nani, tuongee na mdogo wake. Nikimnasa mdogo wake hawezi kutoka. Nikuibie tu siri. Tulia hapa. Tulia hapa, hawezi kuondoka na umeshashikwa. Dogo, mambo?
Fresh.
Mzima?
Good.
Unaitwa nani?
Isa.
Isa. Aha, Isa. Naona huko na shangazi yako. Na hapa tuko live bila chenga na huyu saa kaa hapa, simama hapa, na serikali iweze kukuona, tulia hapa. Moja kwa moja tuko live. Naitumikia serikali matukio haya live bila chenga na yaweze kufika, na serikali wameweza kunipongeza vizuri kabisa. Wamesema wananiletea ulinzi kwa sababu nimeshapiga simu watuhumiwa, nimeshaweza kuwakamata. Nikuibia tu siri, huyu mama ameweza kumfungia huyu bwana mdogo ndani siku 4, mtazamaji, mpaka kijana amekonda kama hivi. Ameweza kumfungia siku 4 ndani. Kwa hiyo na kijana afanye kazi yoyote, kazi kula na shughuli. Akiamka kijana anakunywa chai, anarudi kwenye shughuli. Kweli anaweza kumkondesha kijana kama huyu? Kweli kabisa huyu dada anakuwa na tabia yanaikosea serikali. Na kwa nini wanaweza kuwafungia vijana hawafanyi kazi za kufanya maendeleo katika uchumi wa taifa, wanakuwa wanarudisha nyuma uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo nataka niongee nao ili tuweze kujua. Na najua nikimnasa mdogo wake huyu hawezi kutoka. Umeona limefichama, linaogopa hata kuongea, anaogopa hata kuonekana mtazamaji. Umesema unaitwa nani?
Isa.
Unaitwa Isa. Huko umetoka? Mmetoka?
Tumetoka nyumbani hapa.
Mnatoka nyumbani, mnaelekea wapi?
Sokoni.
Mnaelekea sokoni? Hakuna cha sokoni wala nini, nikuibie tu siri, wametoka gesti, wametoka gesti kwa ajili ya kwenda. Nikuibie tu siri, walichotoka kukifanya gesti ni wametoka kunyanduana nyanduana, kama unavyoweza kuona ni washenzi, wametoka kunyanduana nyanduana, na ni kitendo ambacho serikali imeweza kukataza. Kama sio umri wako hakuna kufanya ushenzi ushenzi, kama sio umri wako ni hakuna kufanya ushenzi ushenzi wa kufungiwa ndani. Kweli unaweza, huyu nikuibie tu siri. Huyu amemgeuza mwenzake kama kibenteni, kwa hiyo anaweza kumlea. Amemdanganya kwamba anaweza kumnunulia kila kitu, atamnunulia bodaboda, kumbe kijana anazeeka. Kama unavyoweza kuona kijana amekonda hadi kukonda kweli, show siku wiki zima kweli, mtoto anapiga show wiki zima, na serikali ipo kwa kweli, hili jambo serikali imeweza kuliona na tunaweza kulipeleka serikalini wakaweze kuhojiwa kwa nini wanakuwa wanafanya ushenzi wa namna hii, wanakuwa wanawafungia vijana hawafanyi kazi za kuongeza uchumi wa taifa, wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi. Bwana mdogo, wewe unasoma? Ulikuwa unasoma? Unasoma?
Bado nasoma.
Upo darasa ngapi au kidato cha ngapi?
Form 3.
Form 3.
Sasa uoni kama unakuwa unaikosea serikali, unaenda kufungiwa. Kumbe ni kuibia tu siri mtazamaji. Huyu dada kumbe amemfungia mwanafunzi. Kumbe hii sheria inabidi irekebishwe kidogo. Wanafunzi kumbe bana hata wa kiume wanakutana na ukatili wa kijinsia kama hivi. Sio wanafunzi wa kike peke yake, hata wa kiume wanakutana na ukatili mkubwa kwa kiasi hiki. Unaweza kuona mama kama huyu kwa kweli kabisa, unaona alivyo linavyoona aibu, linaona aibu lishenzi kama hili. Na nikuibia tu siri, usimuone hivyo, usimuone hivyo. Anajifanya amemdanganya huyu kijana kwamba kenye lenyewe lina miaka 17, kumbe lina miaka 30. Hapa alipo ana miaka 30. Nikuibie tu siri, na hapa moja kwa moja naenda kumhoji kwa nini anakuwa anaikosea serikali. Anakuwa anaikosea serikali. Bwana mkubwa, sogea hapa kwanza, wewe unakuwa unakuwa unaikosea serikali. Moja kwa moja tuko live bila chenga, na unaona dada amepoa hapa, anajua serikali imeweza kumnasa na hawezi kuchomoka, hawezi kuchomoka na hawezi kukimbia. Sasa hapa leo nimemnasa live bila chenga. Kwa nini anakuwa anaifedhesha serikali? Anakuwa anaweka anamuweka bwana mdogo kama huyu, anamfungia ndani na anakuwa hafanyi kazi yoyote kijana. Wazazi wake wanamtafuta, kumbe yeye ameamua kumficha. Kwa hiyo leo nimeweza kuwanasa bila chenga, na polisi wamesema wako njiani kuja kunisaidia kubeba hao watuhumiwa, kwa sababu wako wawili wanaweza wakanishinda. Na bwana mdogo, wewe huyu nani yako huyu?
Huyu dada yangu.
Dadako?
Yeah.
Hakuna cha udada, hakuna cha nini. Huyu ni anabemendwa, mtoto anabemendwa kama hivi. Serikali waweze kuingilia kati hili jambo, tuweze kumnusuru huyu kijana. Ni anabemendwa umri huu kweli. Angalia kijana alivyokonda, amekonda kweli kweli kijana, kwa sababu kijana ni analishwa nazi, analishwa nazi, analishwa karanga ili kusudi tu, yani jamani, wanaobemenda watoto wanakuwa ni hovyo hovyo, wanaikosea serikali. Kijana kama huyu akumlisha karanga lita 2 kwa siku pamoja na nazi 5 jamani, ili kusudi tu. Hapana, hili swala serikalini inabidi liripotiwe na tuweze kupiga vita watu wanaokuwa wanafungia vijana wadogo ambao wanabidi wajitafutie maisha yao. Na kwa nini wanakuwa wanafanya hivyo? Bwana mkubwa, nani, kwa nini wewe anakuwa anakuweka ndani na wewe unakubali?
Ah, shakwambia dada yangu sasa unataka nini? Shakwambia dada yangu unataka nini?
Umeona kanavyothibitisha, kanathibitisha, kamesema wiki ya pili leo kapo ndani na chakula kanaletea chumbani, na kwa hiyo ukipewa chakula kinachofuata
Ah, huyu dada yangu.
Ehe, umeona anasema akipewa chakula kinachofuata. Wanasema Waswahili washenzi wanasema ni moto. Sasa kwa kweli kabisa mpaka kijana anakonda namna hii, unaweza ukaona serikali namna gani inatakiwa kuweka nguvu katika kuelimisha watu wanaokuwa wanafanya vitendo vya namna hii. Sasa nikwambie tu ya kwamba tunaweza tukaangalia namna gani ambavyo washenzi wanavyokuwa wanafanya masuala haya. Wakina mama wanakuwa wanafanya ushenzi, wanawafungia watoto wadogo ndani, wanakuwa wanawafungia watoto wadogo ndani, alafu wanakuwa wanawasulubisha usiku mzima. Kweli kabisa serikali ikaangalia ushenzi kama huu. Serikali na vitu vingi vya kufikiria, afu ripota wa serikali nimeamua kujinani bwana.
Dogo, shika mtandio nisubiri pale.
Hakuna, lazima nimalizane na bwana mdogo. Mtazamaji, naona pameanza kuchangamka, na kama unavyoweza kushuhudia, na anaanza kuikosea serikali, anaanza sasa
Unajitoa ufahamu eh? Unajitoa ufahamu?
Yani
Unajitoa ufahamu?
mtazamaji, nani kameramani, kata kwanza tuongee naye, mtu anaanza kupanic, unaona
Nakuuliza, unajitoa ufahamu?
pameanza kuchangamka, wewe bado una rekodi ndugu yangu. Nani dada, umeona anaanza nikuibia tu siri mtazamaji, anaanza kuikosea serikali, amezoea kuwaweka watoto wadogo ndani mwezi mzima hadi wiki mbili.
Jibu swali, unajitoa ufahamu? Unajitoa ufahamu?
Anaanza kumtega ripota. Umeona alivyoweka mguu, maana yake anaanza kumtega ripota wa serikali kama tabia yake ilivyo. Nasema hivi hapa naondoka naenda kumripotia serikali moja kwa moja live. Sasa tulikuwa tunashoot.
Unajitoa ufahamu?
Nani mtazamaji?
Nakuuliza, unajitoa ufahamu?
Hakuna, niko live bila chenga na siogopi lolote, na naweza nikamchalaza mtu makofi.
Unajitoa ufahamu? Unajitoa ufahamu? Eh? Unajitoa ufahamu?
Nani? Hakuna sasa.
Unajitoa ufahamu?
Sasa dada unanipiga na wakati ripoti ya serikali tuko live, serikali wanakuangalia.
Nakuuliza, unajitoa ufahamu? Unajitoa ufahamu wewe eh?
Mtazamaji, na wewe kameramani basi angalia.
Unajitoa ufahamu?
Bwana nani kameramani angalia na wewe mwenza, mimi naumia dada.
Jibu swali. Kaa chini. Kaa chini.
Hakuna, siwezi kukaa chini na sio.
Kaa chini.
Nakaa.
Kaa chini. Kaa chini hapo. Wewe unajitoa ufahamu, si ndio?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Ila
Nilikuwa nilipoti tu za serikali, serikali imeweza kunituma nibaini matukio ya kishenzi kishenzi.
ndio utukute sisi. Ndio utukute sisi.
Hamna, sasa hivi naenda tu.
Muda mwingine huo unaangalia bro, sawa? Huo unaangalia bro, siku zingine usirudie, sawa?
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Umeelewa eh?
Mtazamaji, niko live bila chenga na siogopi lolote kama unavyoweza kuona. Mtazamaji.